Unapoongea siku utamkuta nimemkaanga mimi. Yaani unamaanisha nini? Mimi na uwezo wa kumkaanga mtoto mimi? Na uwezo wa kumkaanga mtoto wa mume wangu kumla mimi?
Kwani Robert anaweza akafunga ndoa alafu baadaye akaenda zake usoni?
Lazima arudi chuo, alafu mambo mengine yatafuata.
Mimi sasa ndo niliyemuoa.
What?
Sipo tayari kuendelea kimasomo.
Tukapona mpaka mayo ya bati makubwa umemsahau.
Ameumwa au amefanywaje?
We, huyu JULITA mpenzi wa Shesha kafariki.
La kwanza uende umwambie Robert kwamba wewe sasa umeolewa na baba yake.
Okay.
Sasa akija akioa huyo mwanamke sio unayemtaka, wewe unafikiri akimkorofisha tu siku moja, si atakula sumu huyu, atakuja kujiua. Robert, nilikaa na mama yako tukazungumza, tukajadiliana, tukatazama wapi tulikotoka, wapi tuliko na wapi tuendako. Na mama yako akazungumzia tukukabidhi mradi uiendeshe ya kifamilia, ila mimi kwa upande wangu nimeamua wewe urudi chuo ukaongeze elimu, kwa sababu elimu ulionayo sasa sio toshelevu. Hivyo unahitaji upate elimu ya ziada uje usimamie miradi kwa uzuri.
Baba. Sasa baba, ile jambo ambalo limekuwa la ghafla mno. In short tu nikwambie mzee wangu, kwa sasa hivi mimi sipo tayari kuendelea kimasomo.
What?
Ila kipaumbele changu cha kwanza ni kuoa.
Robert, ni hicho kibachela chako ndicho kinachokudanganya? Nakuuliza, hicho kibachela ulichonacho ndio kinachokudanganya? Hivi fikiria, mtaani kuna wangapi wana vibachela kama vya kwako? Na hata hao wanaolalamika kuwa nchi hii hakuna ajira ni hao wenye vibachela kama vya kwako. Hivi mtu ambaye hana elimu anaweza kalalamikaje anakosa ajira? Lakini hao wenye vibachela ndio wanaolalamika. Ndio maana nasema mama yako asema tukabidhi miradi. Siwezi kukabidhi miradi mikubwa ya kuendesha ya kifamilia kama huna elimu ya kutosheleza. Ndio maana nimeamua urudi chuo ukaongeze elimu, upate masters ukielekea kuchukua PhD. Baada ya kurudi kupata, utakuja sasa na kukabidhi miradi ya kuiendesha ya kifamilia.
Kwa hiyo baba, unataka uniambie watu wote waliofanikiwa duniani wamefanikiwa kwa sababu ya kusoma?
Ndio.
Okay.
Vipi, mbona tunakuja kwa hasira?
Yaani umeniingiza choo cha kike. Wewe mpaka saa hizi mambo yanayoeleweka. Yaani umeniingiza choo cha kike kabisa kabisa kabisa, yani kabisa. Sasa bai. Hamna chochote kinachoendelea.
Yaani mimi mwenyewe ninashangaa kwa sababu saa hizi mimi nishakula nishalala chali. Sijui leo imekuwaje. Wewe utakuwa umekuja na gundu zako wewe. Ndio maana mimi nilikuwa sitaki kukuleta huko haraka haraka.
Mimi naona muda wa kuondoka umefika. Kwa hiyo tunachotakiwa kesho asubuhi saa 2 kamili muwe hapa, kwa sababu kuna kazi nyingi za kufanya. Kuna nguo za kufua, kuna madirisha ya kusafisha na vitu vingine chungu nzima.
Da! Yaani sasa.
Sasa unamaanisha nini?
Bosi, ina maana hata tu maji tu twakunywa hivi. Saa 7 muda wote tu.
Kwa hiyo mlitegemea mimi niwapikie? Mimi huo muda wa kupika sina. Nikijisikia kupika napika, nisipojisikia naenda zangu kula hotelini. Lakini eti mtegemee kwamba mimi nitaingia jikoni niwapikie? Hicho kitu hakipo.
Sasa bosi, unajua tukitoka hapa mpaka nyumbani kule, alafu ndo tukaanza kutafuta vitu, yani tunaweza tukazimia njaa sana. Siwezi kufanya kitu haraka haraka jikoni, labda sasa hizi haraka haraka tu.
Sasa Sawa, kwa sababu wewe ni mwanamke, njoo jikoni nikuelekeze.
Subiri, subiri hapa.
Muda wa chakula ukifika.
Mama kubwa. Mama kubwa. Sasa kwani unasema hivi?
Kujua PIZZO ni mume wangu, najua. Nimeishi na PIZZO muda mrefu sana. Ninamjua kuliko mtu yoyote yule hapa duniani. Hii kitu ya PIZZO eti anapenda kazi. PIZZO huyu huyu naimjua mimi. Anapenda kazi, yani kaikomalia kazi kama vile, yani kama mtu kweli. Sijawahi kuona. Hajiuliza hii tabia hii. Hii tabia ya PIZZO eti ana
Sasa
PIZZO anapenda panya road. Njia za mikato mikato. Yaani kutulia fanya kazi alipe mshahara halali ni kitu ambacho hakiwezekani. Futa hiyo.
unafikiri tufanye nini?
Nitakupa mbinu.
Mbinu gani?
Mbinu nitakupa. Kwa sababu na wasiwasi sana na hii kazi ya PIZZO. Sidhani kama, ila sasa na wewe sio utoke hapo ukanogewe na mapenzi huko ulopokwe. PIZZO ni mlaghai. Akulaghai wewe siri zote utoe. Sitokuelewa.
Mama kubwa, mimi nakuahidi siwezi kumwambia PIZZO kitu chochote. Hivi unafikiri mimi napenda eh? Mimi nafurahia tabia za PIZZO? Sipendi. Mimi mwenyewe yule ni mume wangu. Roho inaniuma na uchungu naye. Kwa hiyo sifikirie mimi kukaa kimya ukahisi mimi napenda. Anavyoingia mara katoka, hajarudi, kalala nje siku mbili ngapi karudi, sipendi mama, roho inaniuma. Yule ni mume wetu, mimi pia na uchungu naye. Kwa hiyo nakuahidi siwezi kumwambia kitu chochote.
Robert. Mimi siko mbali na baba yako. Naungana na baba yako kwamba vyote viwili vinakuhitaji wewe. Kuoa, kusoma, ingawa umri wako unakuruhusu kuoa, kuwa baba wa familia, lakini pia elimu inakuhitaji. Elewa? Kaongeze elimu yako. Ninajua kwamba itakuja kukusaidia wewe na kizazi chako. Sawa mwanangu?
Unajua baba naona amezungumza vitu. Sasa sijaelewa kipaumbele chake ni nini hasa.
Kipaumbele changu nataka urudi chuo kasome, si vinginevyo.
Mimi siko tayari kwa hilo.
Baba Robert. Kwani Robert anaweza akafunga ndoa alafu baadaye akaenda zake kusoma?
Sitaki kusikia kitu kama hicho. Lazima arudi chuo, alafu mambo mengine yatafuata.
Oh. Okay. Mimi nimekuelewa. Ila nitalifikiria.
Robert, sio ufikirie, jiandae kwa utekelezaji.
Okay, nimekuelewa.
Lakini mume wangu, unaona kwamba tumtendei haki Robert. Robert ndio mtoto wa pekee sasa tubaki naye. Hatuna mtoto mwingine zaidi yake. Kwa nini
Nisikilize kwa umakini. Huku tukimdekeza tutampa kichwa huyu mtoto. Wewe unafikiria hii digrii moja alionayo ni elimu? Wangapi wana digrii hizo? Hapa mtaani na wanayumba wanakwenda ovyo. Lakini jambo la pili, fikiria uchache wake wa elimu, hata mambo yaliyopita pita hapa katikati kashindwa kuyasimamia kama mwanamume.
Angekuwa na elimu iliyokuwa imetimia vizuri, angeweza kuyasimamia mambo yake mwenyewe. Mambo tu madogo ya miranda tu hapa yamemyumbisha. Mwangalia hata afya yake imekuwa dhaifu hali. Yaani utafikiri mtu ambaye hali vile kama anakosha koo. Yaani amepoteza siha yake yote. Sasa akija akioa huyo mwanamke sio anayemtaka, wewe unafikiri akimkorofisha tu siku moja, si atakula sumu huyu, atakuja kujiua? Akaongeza elimu. Baada ya kuongeza elimu, kitakachofuata ni hayo ambayo
PIZZO.
Niambie. Baba vipi?
Swali kaka, niaje?
Upo?
Nipo kama kawaida.
Za siku 2 3 4.
Yaani kwanza siamini.
Safi safi.
Niambie. Ndo mimi.
Kwanza naangalia yani itakuwa kuwaje leo?
Mm?
Maana leo kama sio meza kujaa hapa mpaka, maana si unajua upepo wa sasa hivi hakuna kujaza meza wala nini.
Ah.
Hebu niambie kwanza ulikuwa wapi?
Mimi nipo ndani ya mji huu wa Dar es Salaam, nimetulia kabisa.
Hapana.
Nakwambia.
Hapana. PIZZO ndiye mjua mimi Jumamosi, Jumapili, yani siku zote wewe uko hapa.
Sasa hivi nimebadilisha mfumo kidogo wa maisha. Si unajua sasa hivi tunaenda tuna balance matumizi.
Na
Balance.
hiyo balance matumizi hapana. Mimi unaanza kunishtua kama mama kubwa hajaanza kukupangia muda wa kutoka.
Okay, nashukuru. Chukua bia mbili kwa sababu umeshaelewa kwamba mama. Hey ya.
Nafurahi sana.
We, hebu njoo njoo.
Nakuja saizi.
We.
Memsikia kiumbe.
Hey. We ndugu yangu. Wewe umenenepa sana hivi.
Mi hali yangu magu kwangu shwari.
Hapa hapa mjini.
Hapa hapa.
Hapana bwana, huwezi kuniambia hivyo rafiki yangu, na mimi nikaamini hapa hapa mjini wakati nakutafuta karibia mwezi usijua wa sita usikuone rafiki yangu.
PIZZO, mnyama mnyama mwenyewe.
Yere. Ndio mimi mwenyewe mnyama.
Kwanza unakunywa nini?
Sasa kama utakuwa na wewe huna spidi ya kushawishi kwa wateja, itakuwa tatizo. Pia wasimamie vizuri mafundi.
Mimi
Maana utakapowasimamia vizuri mafundi, nao watafanya kazi kwa ubora na kwa ufanisi mkubwa, na kazi itakuwa bora zaidi, na wateja tutawapata kwa wingi.
najitahidi sana. Sawa sawa.
Kwa sababu sasa hivi ni changamoto, wafanya biashara ni wengi, wengi wana biashara kama hizi, bila hivyo tutashindwa. Umenielewa Bosco?
Sawa sawa. Nakuelewa sana.
Sasa umesikia Bosco?
Sawa sawa.
Unajua wewe ndio ninakutegemea kusimamia hii miradi.
Ndio ndio.
Pamoja kuna Robert, lakini wewe ndio unayenisaidia hizi kazi.
Sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Sasa hii hela kachukue chakula.
Ndio.
Niletee chakula na wewe pia uchukue kwenye ile ile hoteli ambayo nachukuaga chakula.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa sawa.
Umenielewa?
Sawa.
Alafu nifuate ofisini tukapiga hesabu vizuri.
Haya.
Okay?
Sawa sawa.
Haya. SIWEMA. Umewahi? Hai. Nilijua utachelewa.
Amna, mbona sio mbali?
Sasa pale nyumbani wewe ndio ushafika. Badala ya JULITA ni wewe.
Mama, yani kuhusiana na ile watu usipate shida. Mimi najua kabisa kwamba pale nishafika.
Ushafika eh? Yaani nimeshukuru sana. Yaani naomba chonde chonde mwanangu. Naomba yani tukakae kwa amani tu. Ninaamini kwamba tutaishi vizuri. Kakako yuko pale, yuko Robert pale.
Hilo tena mamangu.
Sawa mama?
Haina shida mama.
Nachokwambia kwamba wewe sasa tangulia nyumbani. Nenda nyumbani, kaandae andae kule vizuri.
Hatuende wote?
Mimi bado nipo hapa, sijamaliza. Nataka nifanye hesabu hapa, nikitoka hapa niende tena sehemu zingine. Kwa hiyo bado niko katika mzunguko mrefu. Ukikukalisha hapo utapoteza muda sana. Kwa hiyo wewe tangulia nyumbani, kaandae chakula, fanye kila kitu. Lakini si una nauli au ile umeshamaliza kutumia?
Ah, mama jamani. Namalizaje jamani asubuhi tu.
Utaondoka na safari gani sasa?
Nadhani labda nitatafuta bajaji tu.
Bajaji? Sawa.
Hii nini?
Hiyo red wine.
Naomba red wine.
Tangu lini wewe ukanywa red wine?
Jali, ndio maana nimekwambia kuna mabadiliko.
Toti mbili, toti tatu.
Tatu.
Kwanza moja.
Sasa ndugu yangu hapa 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 mjini Dar es Salaam.
Umeanza. Nilisafiri rafiki yangu. Nilikuwa Tunduma.
Kweli? Vipi
Pizo,
Kama kawaida,
lakini?
pizo, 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 pizo.
yani kuna madili hivi.
Kitu cha red wine leo toka lini wewe?
Yere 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 yere. Usijali, usijali.
Kuna hatari ya kubadilisha tumbo mtu.
Hii chukua hii. Bwana. Haya kwanza.
Vitu laini laini toka lini wewe?
Yeah, cheers.
Hapana.
Anza mijicho kodo.
Hamna. Si unajua fahari ya macho nayo bwana. Lakini usijali. Kweli nakwambia. Kwanza cheers. Cheers bwana. Eh bwana. Kweli hapa hapa mjini hapa. Mimi ndo maana nikasema mbona huyu simuoni? Niambie.
Yani leo mguu mmoja, mguu mbili, yani sikuachi mpaka kieleweke leo.
Kweli. Hapo ndo ninapokukubali sasa.
Kumbe
Nakwambia. Heri lakini eh?
Ah, safi.
Nimefurahi sana kukuona kweli.
Mimi mwenyewe hivyo hivyo yani. Yaani kiroho sayona.
Sasa hivi tunaongea kiutu uzima.
Hapa tarehe 10 mwezi wa pili zilitoka seti mbili ambayo ni sawasawa na milioni 4,500,000.
Mwezi wangapi huu?
Mwezi wa pili. Tarehe 14 mwezi wa pili zilitoka pia seti tatu. Hizo walichukua jamaa zetu hapo Kariakoo, wao walilipa cash. Ilikuwa ni shilingi 6,500,000.
6,000,000.
Na laki tano.
Sawa.
Then tarehe 18 mwezi wa pili pia zilitoka seti 4. Hizi seti zile sofa zenye mistari ya kuelekea mbele zilitoka seti 4, nao walilipa cash milioni 5. Yenyewe nimeandikia receipt, ukicheki ukurasa wa mbele hapo.
5,000,000.
Milioni 5.
Okay.
Umeiona? Sawa sawa.
Vipi habari za siku mbili tatu? Sasa hivi kidogo naona amani imepatikana, uko na mke mwenzio hapa. At least mkipika pamoja, mnafagia pamoja, unakuwa na amani.
Mzazi, naomba kwanza tuongelee issue niliyokuitia hapa.
Issue gani?
Hayo mambo ya mimi na mke mwenzangu wewe hayakuhusu, yaache kabisa. Usiingilie. Kwanza nataka tuongee hili. Ni nani mmemficha?
Na mtu amefichwa.
Umekuwa mtekaji siku hizi?
Mzazi.
Nani ametekwa?
Sijalewa hapa. Yaani ninaongea nikiwa mimi kama mimi. Mzazi, kuna mtu mmemkamata wewe, PIZZO na huyo kijana aliyeleta hapa taarifa.
PIZZO mumeo.
Mmemkamata, mmemteka, mmemficha sehemu.
Nani ametekwa?
Na huyo subiri basi. Na huyo kijana aliyekuja kunipa taarifa hapa anadai kwamba hiyo soo inabumbuka muda si mrefu. Mzazi, unaitafuta jela.
Kama ni jela nimeshakaa sana. Sawa, sasa hivi niko uraiani. Hakuna haja ya maisha tena kurudi jela.
Amewakosea nini huyo mliyemficha? Kuna mtoto kaja hapa. Ni rasta nadhani. Ana vidredi mdogo mdogo. Alikuja hapa akayaongea yote mnayoyafanya.
Huyu Makoko?
Na akadai kuwa sijui ni msala, sijui ni Makoko, sijui ni nani, utajua wewe mwenyewe mnavyomuita. Ila mimi hayo mazoea ya huyo mtoto kuja hapa kuanza kuwatafuta kisa hizo issue zenu mnazozifanya, sitaki. Mzazi, sitaki. Na kama unaona hizi ndo kazi unazomhusisha mume wangu, tafadhali.
Hakuna kitu kama hicho.
Tafadhali kabisa.
Hakuna kitu kama hicho.
Usinibishie, unanibishia nini wakati nimeongea na PIZZO?
PIZZO ongea naye nini sasa?
PIZZO naye ananiambia nikuulize wewe. Mzazi, umeanza kuleta issue zako za South eh?
Sasa mambo ya South Africa yanakujaje hapa kwani?
Si ndio hayo uliokuwa unayafanya ndio umekuja kuyafanyia huko. Ni kwa nini upendi amani wewe? Ndio maana umegoma kumtafuta baba kweli?
Sitaki kusikia habari za huyo mzee.
Mzazi. Mzazi. Mzazi, nimekuita mara tatu, mzazi. Huyo mtoto huyo mwenye dread sitaki kumuona hapa kwangu.
Si huyo Makoko.
Sitaki kumuona hapa kwangu. Fanyeni mambo yenu yote huko, kumuonyesha hapa kwangu sitaki. Kama nikutafuta, tafute sehemu nyingine za kukutafutia. Na PIZZO sitaki umuhusishe. Uniache mimi na familia yangu, sawa? Sitaki kabisa. Kama unaona kukaa wewe na kutulia hapa ndani huwezi, na kufanya mambo ya msingi huwezi, uachane na mume wangu, sitaki.
Hivi ni kazi gani umenipa lakini?
Nisikilize. Nimekupa kazi, fanya kazi vile mimi ninavyotaka. Umeelewa? Maswala kwanza kuniuliza kazi gani, kazi gani inatoka wapi? Sikiliza nikwambie, wale sio ndugu zako. Wewe nimekupa kazi, fanya kazi vile mimi ninavyotaka. Umeelewa? Wewe unataka pesa?
Pesa nahitaji.
Sasa fanya kazi basi.
Hizi longolongo zinatoka wapi sasa? Wewe Milano.
Mahaba mwambao sio mwanamume unampiga unamburuza inahusu.
Basi ndo mapenzi.
Una raha baba.
Mapenzi ndio hayo jamani.
Fair play, fair play, fair play.
Sio hisia za mapenzi tu zinapelekea watu kufanya mengi. Balaa sio lazima litafutwe, wengine huuza maisha ya watu kwa fedha na tamaa ya utajiri, ujasiri na mauti ya kuita.
Kuna wasanii wangapi ambao tumewapandisha na wote wamefanya hiyo kazi?
No, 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 and no is no.
I'm a real gentleman.
Sikia nikwambie hali, uhusiano wangu mimi na wewe umeishia hapa.
Kwani tusiende kuzungumzia nyumbani?
And let this be the last time unakanyaga humu ndani. Sawa?
Hata kusikika pande zote za dunia ni silaha na ngao ya wale ambao ni kioo cha jamii.
Achana nayo.
Ni what?
Achana nayo.
Futa hiyo.
Matajiri wananitaka wanitumie, yeah. Fair play.
Pesa, muziki, mapenzi,
fair play, fair play, fair play,
hivi vinaita umauti ama dhahma ya maisha kwa makumbi. Wala haina huruma ikifika shingoni, ufe, ubaki au uumie. Fedha lazima iongoze kwa mheshimiwa.
Ndio maana nakwambia tu invest huku, lakini siku hizi unisikilizi wala unipendi. Nikikwambia unaanza kuniambia sijui marubo. Kwa hiyo nadhani mimi naweza nikatembea na mimi napata nini nikishatembea na huyu?
Sauti nzuri na hata muziki mwanana humfaa asikilizaye.
Fair play, fair play, fair play. Fair play, fair play, fair play.